Viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Busia wameidhinisha matamshi ya Raila Odinga kuhusiana na mjadala wa kitaifa. Zaidi ya hayo, wanamtaka Raila kuhakikisha kuwa katika mjadala huo malalamishi ya vijana yanazingatiwa ipasavyo. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Lea Nelio.
Busia ni moja ya kaunti nchini ambako vijana waliandamana kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024/25. Viongozi wa ODM katika kaunti hiyo sasa wanatetea mazungumzo katika masuala ambayo taifa linakumbana nayo. Zaidi ya hayo, viongozi wa maeneo bunge 7 katika kaunti hiyo ya Busia wameidhinisha uamuzi wa kinara wa Azimio Raila Odinga kukubaliana na mazungumzo ya kitaifa.
Sisi kama wamama hasa kwanza tunalia kwa maana watoto wetu wameuliwa. Na tena tunasema shetani ashindwe kwa vile polisi walikuwa wanapiga watoto wetu risasi, wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Tunataka Kenya ikuwe na mabadiliko. Kwa hivyo sisi kama wamama tunasema ya kwamba dialogue iendelee, na pale tunajua baba yako, tunajua kuna mabadiliko.
Sisi leo vile baba amekuwa na Ruto, si hati upinzani inaenda kuingia katika serikali ya Bwana Ruto. Hatuwezi ingia katika serikali ya Bwana Ruto. Sisi tuko tu ODM na tuko Azimio. Sisi tunasema tunasupport baba, lakini tunataka serikali ya Kenya kwanza kuangalia maslahi ya watoto walioua kwanza.
Yote baba anasema ni right, tunajua, lakini atusupport yale watu wengine wanaanza kusema ati baba anataka kuingia kwa serikali. Sio mambo ya kuingia kwa serikali. Baba anataka tu national dialogue ya nchi ya Kenya, kila mmoja aletwe tuongee.
Mbali na kuwahudumia walioumia wakati wa maandamano hayo, viongozi hao wamemtaka Raila kuhakikisha kwamba matakwa ya Wakenya yanatekelezwa na kutoa shinikizo kwa serikali kutimiza ahadi zake za kampeni.
Dialogue haiwezi fanya Azimio split. Mwenye ako na maneno yake ndiye anataka Azimio split. Hii dialogue inasaidia hata wakati wa Uhuru Kenyatta. Dialogue ilitusaidia tukakuwa na amani, tukaona mabadiliko kwa nchi yetu.
Nataka kuambia Mheshimiwa Rais Ruto, sisi tumetuma Raila Amolo Odinga ambaye ni baba wa taifa afanye maongezi na Ruto. Na hiyo dialogue nataka kuambia hivi Ruto, iwapo hawatakubaliana, sisi vijana bado tunarudi kwa barabara. Lazima mpaka haki yetu itapatikana. Nchi haitajengwa bila vijana.
Aidha, wamekanusha madai kwamba huenda hatua hiyo ikachukuliwa kusababisha mfarakano ndani ya muungano wa Azimio.
Baba believes that national dialogue is the only way forward that our Gen Zs can get their issues addressed. Hakuna mambo ya Azimio imegawanyika. Kenya tuko na haki.
Baba tusaidie na hawa wa vijana. Juu hao watu wakizidi kupigana, sisi tunaumia sisi wote. Wenye wakupigia yeye kura na wenye walipigia yeye kura, sisi tuko pamoja. Wakiongeza chumvi shilingi 100, sisi wote.
Siku zote wanasema mtu mzee akikaa chini, sisi vijana hatuwezi ona chenye ameona. Mimi ni advice tu majenzi kitu moja. Wafuate mkono yenye baba amefuata, twende kwa national dialogue, tukae chini, tutatue matatizo yetu yote. Kwenda kwa street, kulalalala kwa street, kupigana mawe, kukimbizana na polisi, kuuana, hii haisaidii.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima.